Yanga yo, Yanga yo. Iya omidipo yo, omidipo yo, omidipo. Tunaenda kumtaza au? Ili kwanza nani mliniingiza mwanzo?
Hii ya kwetu.
Sasa kwetu basi ndio naingia huko mimi. Au nataka niingie kwenye nani buti. Ili buti hii laba. Mimi kwenye laba. Bwana adhana. Tumezungumza kwamba adhana. Wewe unaweza adhana. Adhana. Unaelewana kwa swala adhana?
Chibenzo kunifundisha kuitikia adhana.
Adhana. Fundishe baba. Leta baba. Hicho kama tango.
Wito wa BASATA tuzungumze naye, waliambiwa nini, kimetokea nini, tufahamu hapa sasa hivi. Basi inakuwaje bana?
Salama kabisa, mambo shwari.
Fresh kabisa. Ana maji inakuwaje?
Mambo vipi?
Salama.
Kama kawa.
Nabii nafikiri tuanze na wewe kwa sababu jambo ni lako pia. Utuambie kimetokea nini na kwa nini upo hapa.
Bado tupo katikati kwa sababu hatujapata jibu kamili na tumeambiwa kesho turudi tena saa 4, kwa bado tunaendelea kusubiri. Hatuwezi kusema tumeambiwa nini, lakini bado tupo katikati. Kwa kesho natakiwa saa 4 turipoti tena, tuje tuzungumze tena.
Inaonekana mjadala ni mrefu sana mpaka siku mbili haitoshelezi kwa siku moja kumalizika.
Yeah, ni uko iko serious.
Ni ile remix ya Story ya Sani.
Yeah, sana, yes.
Wanasema wapi mmekosea sana?
Yeah, ndio maana bado sisi mjadala bado hujaisha. Nafikiri mpaka kesho ndio tutakuwa tumejua kwamba tunaweza kuzungumza kitu gani, kwa sababu kila kitu
Vyote viko sawa kwa mfumo wa BASATA.
bado, kwa sababu bado hawajatuambia nini na nini na nini, ila tumezungumza kwa muda mrefu sana. Yeah.
Kwa leo haswa mmezungumzia nini? Hatuwezi kusema.
Hatuwezi kusema tumezungumzia kwa sababu bado hatujafikia tamati.
Na ndio maana mkwepo ndani.
Lakini mnaweza mkatudokeza kitu ambacho viongozi wa BASATA wamezungumza na nyinyi leo?
Hatuwezi kuwadokeza. Hatuwezi kuwadokeza.
Basi sema neno Chidi Benz.
Sio maana ya mkutano. Unaelewa? Na tungewadokeza kama ungekuwa umeisha. Kwa hiyo hujaisha, sasa tunawadokeza vipi? Tutatoa vitu ambavyo havitakiwi kutolewa ambavyo vinaweza vikatusababishia tuwe na tatizo lingine pia.
Asikiri kwamba havijatolewa, ni yale mambo ambayo yamezungumza huko ndani.
Bwana, wewe tumemalizana na wewe bwana. Mwingine?
Na kikao kimefanyika pia kilikuwa kwa muda mrefu sana Chidi Benz. Unahisi kama msanii labda ni sehemu gani ambayo imekwama ikakwama?
Hakuna sehemu iliyokwama, bali ni jambo tu linakuja pale pale mwisho kwamba ni ushindani wa kazi. Saa zingine Simba anapofanya kitu, Yanga pia wanataka kutengeneza kitu kwa ajili ya isiwe Simba, na Yanga anapofanya kitu, Simba anaweza kufanya kitu kwa sababu isiwe Yanga. Kwa sababu huyu mdogo wangu anafanya kazi sana kwa bidii na kwa vyote vile lazima ana maadui. Na kama sasa hivi tu kitu rahisi mtu anaweza kusema akachukua kwa sababu ya uwezo wako wa kipato unaweza kununua watu 100 ukawaambia unawanunulia, unawekea internet ambayo inaweza kusema wachatu wamtukane si Ngumbaro, kwamba Ngumbaro labda hivi au hivi au hivi. Na Ngumbaro naye pia akija akipata pesa zake anaweza kusema awekee watu 300 wamtukane sijui shilingi kwamba waseme hivi na hivi na hivi na hivi. Elewa sijui. Kwa hiyo bado tunakuja pale pale swala ushindani hasa ndio linaosababisha sana vitu kama hivi. Kwa sababu kama nyimbo ambazo hazina maadili, nyimbo zipo nyingi, hatuna haja ya kuzitamka kwa sababu tutakuwa wambea, na wewe bwana. Nyimbo ambazo zinatukana zipo nyimbo nyingi, umeona, lakini inatokea saa zingine lazima mmoja awe mfano katika watu 10, umeona? Haiwezekani wote mkaenda hivyo hivyo. Na hii ni mojawapo pia ya wasanii wengine wenzetu ambao pia idea zao ni za pombe, ni nini, nyege, si kitu gani, si kitu gani, nao pia wajione kwamba sawa tunahitaji hizi kiki, tunahitaji ngoma iende, lakini dakika ya mwisho unajua kitu unachokiimba, na pia wengi wao sana hawana watoto unajua, wanaoimba hizi nyimbo. Kwa sababu hata sisi inatukaba kwa sababu unawaza kama mtoto wangu alikuwa amekaa pale anapata kwa anaimba nani amejamba, umeona? Yaani unawaza kwamba mtoto ataweza kuimba si nyege, unasikia nyege, yaani mwana wa kike anapopita sehemu ile anakuimbia kama hivyo. Na hiyo sio kama namsema mtu, lakini kweli tujiangalie vitu tunavyoimba saa zingine, umeona bwana, kwa sababu sometimes studio kabla mtu hajaimba wengine wanatumia vitu vingi vingi vingi, umeona?
Huyu anakunywa maji, huyu anakunywa soda, huyu anakunywa pombe, huyu anakuta hivi, huyu anakunywa hiki. Kwa hiyo saa zingine ni kwamba ni feeling ya ile wasanii mnaokutana, mizuka yenu na kile mnachokifanya, mnajikuta labda mmefanya kitu ambacho kwa pale kwa akili zenu na vichwa havijaona. Lakini kitu kingine baadaye mnapokuwa mnaona, mnaweza mkaona nyinyi na ikapita ikawa bahati yenu, lakini mnaweza mkaona wengine na isipite, umeona, ikawa ni tatizo, sijui unaelewa, ikawa ni tatizo. Kwa hiyo watu wajifunze na tujifunze na tuangalie vizazi vyetu vinavyokuja, kwa sisi ambao tuna watoto, na tuangalie miziki tunaoifanya na vitu tunavyovifanya, turekebishe kama kwa kurekebisha na tuende sawa. Unajua muziki kama ni mwanamuziki, wewe ni mwanamuziki tu. Saida Karoli alikuwa anaimba, alikuwa tukani wala nini, na mangoma alikuwa anaenda mpaka anapiga mashow mbali huko, usielewa sijui. Kwa hiyo muziki kama ni muziki ni muziki, tujifunze kikweli. Sisi hapa hatuna kitu chochote cha kubisha, hatuna kitu chochote cha kusema wamekosea, wametuonea, mbona fulani, mbona fulani katukana hivi, mbona fulani kasema hivi, hatuna lolote kikweli. Kwa hiyo tumelichukua hili kama kwa sisi tuwe wawakilishi wa wasanii wengine kwamba it's real, BASATA is for real, na bado issue inaendelea. Kwa hiyo tukisema leo tuseme tumefanyaje, tumesemaje, nafikiri hata wao hawatatuelewa kwa sababu tuambia tuna kata kwa leo, tunaendelea kesho tena. Kwa hiyo nafikiri asubuhi kesho kuanzia 3, 4, 5 tutakuwepo hapa. Nafikiri labda kesho ndio itakuwa swala zima, kwa hivyo maybe tutakuwa na kitu cha kuongea. Yeah.
Chidi, unahisi huu huenda ni ukubwa wa wimbo ndio umefanya mpaka nyie kuitwa kuitwa nyimbo nyingi, eh?
Nahisi kila kitu baba. Nahisi kila kitu.
Kwamba wimbo ni mkubwa na majina yaliyotumika ni wakubwa.
Kila kitu. Nimezungumza KILA, KITU, kila kitu nahisi. Kila kitu nachokihisi na kitu.
Meja, Baraza la Sanaa liliweka utaratibu wa kabla ya nyimbo kutoka iletwe isikilizwe, alafu wao waipitishe itoke ama isitoke.
Kuna watu wanatoa ngoma huko UK, wa Tanzania, wako Sweden.
Alafu pia sasa hivi wameweka tu miswada, unasoma tu.
Nasoma tu kwa mtandao.
Sio lazima ulete, wanakupa unasoma huko huko.
Na ndio maana nimekuweka, yani ndio maana nimemwendea tu simple kwamba kuna watu wa Tanzania wanafanya muziki. Wako Uingereza, wako Sweden, wako Italia. Vipi atoe ngoma aje BASATA?
Kuna watu Meja Kunta wana relate hii story na Dulla Makabila baada ya kuwa tukana watu
Nani sielewi Kiswahili? Unaelewa Kiswahili?
Sielewi.
Unaongea Kiswahili? Wewe Kiswahili unaelewa?
Sielewi kabisa.
Hatuelewi Kiswahili nani?
Sielewi kabisa.
Ndio.
Ila ni yako bwana kama Fanta unanitamanisha. Kiu. Na kiu. Na kiu.
Sawa sawa. Sema Chidi Benz, tukiachana story hii, kuna story moja hapa. Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans. Zimepita hapa Yanga Day, sijaona labda ukitoa wimbo na nini. Labda kwa nafasi hii upongeze msanii mmoja mmoja aliotoa wimbo, tukianza na Harmonize, Yanga bingwa unaifunga lini?
Nampongeza sana Harmonize kwa kazi zake.